Hello, habari. Amani ya Mungu iwe juu yako. Ni mimi rafiki yako mdogo wako Sharifu Teacher. Leo nakupa darasa adhimu kabisa linahusiana na kumwangamiza, kumpoteza katika dunia adui anayekusumbua. Tukiachana na darasa zile zilizopita, elimu ziko nyingi zimejaa. Leo nakupa chombo chingine, silaha nyingine. Tubahatishi ni wewe tu mwenyewe utendaji wako na usiriasi wako katika kazi ambayo hiyo unaoitaka kuifanya. Darasa hili ninakupa ndugu yangu nikiwa niko Dar es Salaam Kitonga. Nakupa darasa hili, najua umeteseka sana na adui yako. Adui amekusumbua sana na unataka apotee katika hii dunia kwa sababu ya udhalimu wake, mabaya yake anayekufanyia, anakuroga, anakurudisha nyuma kimaisha. Una furaha na watoto wako, una furaha na ndoa yako, una furaha na mpenzi wako, una furaha katika kazi. Ukifanya mambo yanadondoka, yanakufa, yanaharibika, unapata madeni. Kuuliza mbaya mwanga anakusumbua, awe ndugu awe jirani. Hii si ya mdhaa, na usije ukashangaa umefanya hivyo akaondoka kipenzi chako au ndugu yako wa karibu, kwa sababu maadui wamejificha katika kiza, hawajulikani surani. Unaweza ukamwona ni mzuri wa sura, anakuchekea, anajifanya yuko pamoja na wewe, au paka pengine labda akaa anakuonyesha tu kidhahiri kwamba yeye ni adui na wewe huwezi kumfanya lolote, ushangaika sana. Ndugu yangu, nakusihi, tiba hii utakapoifanya hakikisha kweli yawe ni adui yako. Ikiwa kama hakukukosea lolote, hakufanyii ubaya wa aina yoyote, na ukatenda tiba hii, hakika jambo hilo linakurudia wewe mwenyewe, utapotea wewe mwenyewe, sikufichi kabisa. Na kabla tujaendelea katika darasa hili, na kuomba hapo chini kuna neno la subscribe, libonyeze ili mradi tuwe wanafamilia, tuwe pamoja. Napolitoa darasa uende kulipata kila kesho. Kitoa darasa basi umelipata. Subscribe ndugu yangu, na usiwe mchoyo wa kukometi kama umelipenda darasa, usiwe mchoyo. Na katika mafanikio ya kwako wewe pia usiwe mchoyo. Tunakuelekeza tiba, uko mbali, ushadhulumiwa, ushafanyiwa uadui, sasa unataka kumlipizia mtu ubaya, kwa sababu ukimwacha leo kakufanyia wewe, kesho wanawafanyia wanao au jamaa zako. Kisasi ni haki, tena ni haki kabisa. Tiba hii kama nilivyokuambia, mwenye kufanya tiba hii hakikishe kweli amefanyiwa hilo jambo la uadui na adui anamsumbua ya. Sio kumchekea mtu mbaya kabisa. Mtu anarudisha nyuma maisha yako, mambo yako yanakuwa magumu, yanaharibika. Yeye anapata furaha, wewe unapata majonzi. Kwa nini? Na kusii tena, hakikisha unafanya jambo hili ikiwa kweli unajua fulani mimi ananirudisha nyuma katika maisha yangu. Ni adui kwangu katika familia, katika kazi, katika kampuni fulani, katika biashara fulani, unajua huyu ni adui. Ndugu yangu, tafuta kaburi lililokuwa jipya. Kaburi jipya namaanisha ni kaburi ambalo la mtu aliyezikiwa leo, jana, juzi. Kaburi kabla halijafika ndani ya mwezi. Hii ndio bakora ya mtu huyo. Nenda katika kaburi saa 12 ya jioni. 12, saa 11 kuelekea saa 12 ya jioni. Kabisa kabisa anachokwambia.
Nenda pale katika lile kaburi. Kama kaburi ni la Wakristo, basi utakwenda ukiwa unasema parapanda litalia, parapanda, parapanda litalia, unalielekea lile kaburi. Na kama ni kaburi la Kiislamu utasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Itiba ni mzito kidogo kwa watakaoipokea vibaya, shauri zenu. Lakini mimi naelekeza maadui hawa wanga wamekuwa ni vilio kwetu sisi kwenye familia yako, wako ndani wamejificha. Mimi nataka uangamize hao, usalama upatikane. Kimjua mchawi ukaamini kabisa huyu ni mchawi na ukathibitisha, si mtu wa kumchekea na si mtu wa kumwacha huyo, ni mtu wa kumwombea Mungu aondoke katika ulimwengu ili mpate amani. We mtu anakurogea watoto wako hawasomi, watoto wanakuwa hawaelewi, watoto watundu hawasikii, unamkataza hili, kesho anafanya hili kwa sababu ya mtu tu fulani alikuja kuharibu kizazi chako. Mtoto wako amesoma vizuri, lakini maisha yao yanakuwa ni magumu, kupata kazi kwa mtihani, eti kwa sababu ya mwanga au mchawi anaharibu kizazi chako. Kwa nini umwache? Sasa nenda katika kaburi hilo, nenda katika kaburi hilo 12 ya jioni. Tayari sana. Nenda hapo saa 12 ya jioni. Ukishafika katika kaburi hilo saa 12, ukiwa umezungumza password hizo, hizo ni password za kwenda pale kumfanyia huyo, kumlipiza kisasi huyo adui yako. Nenda hapo. Ukishafika katika kaburi hilo, hakikisha mkononi kwako, katika mkononi mwako kuwe na unga, unga huu wa sembe huu. Unga wa sembe. Nenda katika kaburi na unga wako wa sembe, sema password hiyo. Nenda katika kile kichwa, katika kaburi kuna kichwa na miguu, nenda kichwani pale, piga goti. Baada ya kusema password ya parapanda litalia au katika password nyingine. Ukishafika pale, ukishapiga goti lako, haya, zungumza maneno yako sasa. Mbie wewe uliyelala hapa, ulikuwa ukiishi kama tunavyoishi sisi, ulikuwa ukifanya yako kama tunavyoyafanya sisi, lakini Mungu kakupenda zaidi. Na mimi nimekuja hapa kwa nia ya adui ambaye anayenisumbua mimi simjui au namjua fulani, ananifuatilia maisha yangu, anaharibu maisha yangu. Sasa ninataka kama wewe ulivyolala hapa, ulikuwa ukiipenda dunia, dunia ulikuwa ukiipenda na ulikutamani kuendelea kuishi, lakini wakati wako umefika. Sasa namnuia fulani ibn fulani, au nanuia adui yangu ambaye ananirudisha nyuma maisha yangu apotee katika ulimwengu huu, aiache hii dunia kama ulivyoiacha wewe. Mkononi mwangu mimi nina unga huu. Unga huu nautoa kama sadaka katika kaburi hili ulipolala wewe. Ninahitaji muda wa siku 7 jambo langu litimie, nilione kwa macho au nilisikie kwamba fulani amepotea katika ulimwengu huu. Utazungumza maneno yako hayo, kisha utaweka unga huo hapo. Adui ananisumbua mimi na familia yangu kila siku na kunichezea, akiwa yuko ndani au yuko nje ya familia, ninahitaji apotee kama ulivyopotea wewe katika ulimwengu, afukiwe kama ulivyofukiwa wewe. Ninahitaji jambo hili litimie muda wa siku 7. Hapa hatuombi, sijui ninaomba afe, sijui ninaomba nini. Ninahitaji apotee adui huyu ndani ya siku 7 kama ulivyopotea wewe. Kama ulikuwa umeondoka na maradhi, basi na huyu naye aondoke na maradhi. Kama ulikufa na ajali, basi na huyu naye apotee na ajali. Kama uliondoka na uwizi ukapigwa, basi na huyu naye hivyo hivyo. Lakini ndani ya siku 7 mtu huyu sitaki kumuona katika ulimwengu, nipate amani kuanzia leo. Utaweka unga wako, ukishamaliza utanyanyuka, utageuka, utaondoka zako. Usigeuke nyuma mpaka nyumbani kwako. Ukifika nyumbani kwako, fanya shughuli zako, oga na nini na nini. Kesho tena saa 12 nenda. Fanya hivyo kwa kujirudia muda wa siku 7. Haki ya Mungu unachokwambia, ninaapa kwa hili ambalo nalokuambia, utaliona katika macho yako mwenyewe. Adui huyo ambaye anayekufanyia ubaya, kama anakuja nyumbani kwako anakufanyia ubaya, Hakika atapata na tatizo kubwa sana katika maisha na atapotea katika ulimwengu huu kama alivyopotea yule marehemu aliyolala pale kaburini. Ili ni swala sola kwenda pale kusoma vitabu wala kuvunja nazi, ni kuzungumza maneno haya tu. Ili jambo ni zito sana, nimelitoa ndugu zangu, naombeni mnisamehe sana tena sana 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 sana, kwa sababu nimelitoa hivi kwa sababu ya vilio vya watu. Bwana, mimi mambo yangu magumu, nikifanya hivi aliendi kwa sababu ya wanga. Sasa wewe mwanga umjui, nenda akazungumze pale, nikurudisha nyuma ya kimaisha. Zungumza katika kaburi jipya. Najua kuna watu watalipokea vibaya na kuna watu watalipokea vizuri, kwa sababu washahangaika sana na washateseka sana. Nimetoa hii, sikupaswa kutoa, lakini ninatoa kwa wewe uliokuwa mbali. Fanya ili mradi nusura uweze kupata. Adui akiondoka ni neema kwako wewe. Usimwache. Kisasi ni haki. Nenda ulirudie rudie hilo kwa muda wa siku 7. Kwa nini tumetoa muda wa siku 7? Kwa sababu siku 7 ndio siku ambayo adui yako anaishi. Umemkosa Jumamosi, utampata Jumapili. Umemkosa Jumapili, utampata Jumatatu. Umekosa Jumatatu, utampata Jumanne. Umekosa Jumanne, utampata Jumatano. Umekosa Jumatano, utampata Alhamisi, utampata Ijumaa. Kwa hiyo kama ulianza kufanya siku ya Ijumaa, utamaliza mwisho wa siku ya Ijumaa saa 12 ile. Alafu kaa subirie majibu yako, uone je, umefanikiwa au hujafanikiwa. Ni mimi ndugu yako Sharifu Teacher. Sikupaswa kuyazungumza haya, lakini nayatoa haya kwa sababu ya wewe kilio chako kikuondoke upate amani. Lakini najua kuna mabingwa watu wa kujaribu jaribu tu. Mtu ameletewa kazi ofisini, nataka uniondoe, unataka umroge fulani au unataka fulani apotee, ukafanya wewe na yule mtu hana hatia, ukamdhulumu nafsi yake, ukamkusudia hapa hapo na ukafanya hayo, hakika jambo hilo linakurudia wewe, utaharibikiwa wewe na utapotea wewe. Lakini kama kweli unafanyiwa ubaya katika familia yako na kizazi chako au katika kazi zako, huyo mtu huyo anayekuroga, anayekuwangia katika kazi zako, katika maisha yako, katika mambo yako, haki ya Mungu ndani ya siku 7, zikipita hizo siku 7, ninakupa siku 7 tena zinazorejea, atapotea ulimwenguni. Subscribe channel yetu, comment, umependa darasa basi sawa. Ukupenda darasa, umeona jambo baya hili nimelifundisha, utajua mwenyewe, lakini naamini kuna watu wanavilio watalipokea jambo hili. Sina mengi, tufuatiliane inshallah biidhnillahi ta'ala karim. Tuendelee kupata madarasa kila kesho, kila kesho. Subscribe tu channel yetu. Na kongamano letu limefikia wakati wake inshallah biidhnillahi ta'ala karim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.